Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
Nimwombe Said Abdul Qadir Muhammad Ahmad Al-Ahdal kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma atangulize salamu zile, kisha tuendelee na ratiba yetu. Karibu Said.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zanguni Waislamu, laita mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuongea Kiswahili yangu itakaa vizuri, lakini madamu ameongea shekha wana fasaha, Kiswahili yangu umepotea potea. Naomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisaidie. Leo hapo umeongea tahadiyat, changamoto au challenge. Mimi naona katika challenge au tahadiyat kubwa katika Waislamu, ujinga katika dini. Hatujui dini yetu vizuri. Na hii sababu kama tutasoma sira, kama Sheikh Samira amesema hapa, tutajua dini yetu ilikuwa inahusiana nini, mambo ya kila kitu. Ya pili, leo Waislamu tuko nyuma kwa ile furqa, hatuelewani. Kila mmoja anadai yeye yuko sawa na kundi yake, wengine ushapotea. Bali wengine tutaambana jina ya ajabu ajabu. Yusha Abdul Qadir nani? Sio wale jamaa. Huyu nani? Sheikh Walidi, wao jamaa wale. Sasa hii ni sheria imekataza. Kullu hizbin ma ladayhim farihun. Hakuna mtu ambaye binadamu au kundi fulani amekamilika mia mia. Kwa nini? Khuliqa al-insanu dhaifa. Man alladhi ma saa qattu wa man lahu al-husna faqat. Sisi kama kundi Waislamu wana upungufu, mbe nasaha na wao akubali. Lakini sisi tusemana hadharani, hii ni fadhiha, sio nasaha. Maana Shafi anasema ta'ammadni binushika binfiradin fa inna an-nusha fi al-jamaa bitawbikh la arda istima'a. Ya tatu, al-inbihar bil-gharb wa dhawaban fi thaqafatihi. Vijana wetu wengi au Waislamu wengi leo wanaona wazungu wako mbele sana na tabia yao, culture yao ni nzuri, wakati hawajui kama Sheikh Samir anasema hapa, wote mmechukua kwa Waislamu. Someni historia yetu. Walikuwa Japan 1905 wanamtuma watoto wao awaje Misri, Egypt, awasome mambo ya dunia. Someni story utajua. Wakati yuko daula al-Uthmania, wazungu wanamtuma vijana wao awaende kule daula al-Uthmania Turkia au Hispania awasome. Taka vijana awasome dini yao, awasome historia na tarehe. Vile vile sisi tuko dhaifu sana. Watu wengine wana akili wanakuambia usisome elimu ya dunia ni hasara. Mimi najua vijana wako chuo kikuu Dar es Salaam ya kumalizia bado mwaka mmoja tu, yuko mtu kaamba fatwa mache mambo ikaacha, njoo soma dini. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Vile vile hatuwezi ndugu zangu Waislamu tuko pamoja sisi mpaka tushikane, tuvumiliane, tufate dini yetu inataka nini, na tuangalie maslaha ya ujamii. Usiangalie nafsi yako. Namalizia kwa, ilikuwa zamani nimetoa muhadhara, ilikuwa unwani yake ya mwisho inshallah, sarkhatu namla istawqafat nabiyan wa anqadhat umma. Sarkhatu namla istawqafat nabiyan wa anqadhat umma. Kilele ya msimizi amesimamisha msafara wa nabii na ameokoa watu wake. Inajulikana kisa na kisa Sayyidina Suleiman alayhi salam, sura an-Naml. Suleiman ametoka na jeshi yake, Suleiman alikuwa hana jeshi ya kawaida, ana jeshi ya binadamu na jini na ndege. Ametoka na jamaa ya msimizi, ameshuka kutafuta riziki, fantashiru. Mmoja Ibn Kathir anasema ilikuwa siku yuko juu, yeye alikuwa anaumwa mguu, kaona Suleiman jeshi yake inakuja na ndugu zake ameshuka chini, watamkanyaga watakufa wote. Hajasema hii msimizi acha afe yote, botole ya mbali. Hajasema hivi, kasikia uchungu kwa watu wake, nchi yake, ndugu zake, kasikia uchungu. Leo mmoja wetu tunaona achana naye. Leo mtu anakufa Muislamu, mtu anafurahi, unafurahia nini? Imam Shafi anasema tamanna unasun an amut fa in amut fadhaka sabilun lastu fihi biawhadi. Umetamani watu mimi nife, kifa kwangu mimi usifurahie, na wewe mwenyewe utakuja, na mimi sio mtu wa kwanza kufa. Sasa angalia msimizi hii amesikia uchungu, atafanya nini? Ametoa kitu ana uwezo naye. Ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ndugu zanguni wa msimizi, rudieni nyumbani. Suleiman atakuja jeshi yenu atukanyaga nyinyi, rudieni salama hapa. Kelele hii imesimamisha Suleiman na majeshi yake na umeokoa nini? Umati wa msimizi. Na Mungu anasema wama min dabatin wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum. Zangu hii inamalizia, Kiswahili imekaa vizuri. Nasa Allah yaj'al hadha jam'a jam'an mubaraka, wa nasa Allah yaj'alna miftahan lilkhair mighlaqan lishar. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi, sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.